Mwisho wa siku wameamua kutaka kumwachia kocha Minuno. Sawa, wamwache engineer, wasije wakafikiri kwamba moja kwa moja kila kitu kitakopo. Japo hulka yao wao ni kwamba wanazoea kuna nini, wamezoea huku kufukuzana fukuzana hii, wanafukuza na wanaendelea kushinda mechi zao. Yule kumpa ya time aonekane kwamba ana kitu na kitamfikisha mbali, na Mungu amemsaidia, Mwenyezi Mungu amemsaidia, anapata riziki. Mami na sasa hivi interview nyingi kwenye kampeni unamuona, ndio mambo, ndio uteuzi unavyokuwa. Kwa hiyo swala uteuzi hasa meneja leo ataelekeza nini? Maana meneja hajui kuongea, hataki kuongea na mtu. Menge.
Ulikuwepo?
Kwa nini hujasikia hiyo story? Sema sasa kama kuna vitu vijui sema tukwambie.
Ndio unanipa sasa.
Ibenge wameenda kwenye mkutano wa 46, maana yake ni sio jambo la kupigiwa kura lile. Kwamba watu wengi majority wanakaa na kuchagua kwamba huyu anafaa. No. Sawa eh? Uteuzi huu maana yake ni jambo la watu tu wameamua, tena mtu sio watu. Ah, huyu twende naye. Oshewa, uteuzi.
Sio kwamba
Hapo tunazungumzia teuzi. Hatuzungumzii uchaguzi. Sijui umeelewa? Halikuwa shindanishi na mtu yoyote. Watu waliamua tu twende na yule. Kwa hiyo sio jambo baya, nampongeza, lakini sio jambo la watu kutoka kulishikia ile kinani bendera kabisa, kutoka watu wanagombana kikili kikili ile engineer. Ah, no.
unaona kwa watu washaanza kuprint jezi zake.
Wameanza kufanyaje?
Kuprint jezi zake.
Sasa una print jezi. Kwa nini? Ina maana kumbe iko cheo alichokuwa nacho tena kina jezi. Maana mimi ninavyojua FIFA watu wanavaa suti, kumbe huku anaenda kwenye nafasi yake pia atakuwa anavaa jezi.
Mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo ina maana kwa hiyo wanaandika jezi, wanaandika engineer.
FIFA engineer.
FIFA engineer. Jezi namba ngapi?
Hajaweka namba.
Ah, hawajaweka namba. Ila tu ameandika FIFA engineer.
Na wameandika tu, wameweka FIFA. Na hapo kika picha engineer.
Basi ndio la msingi, ndio ila cha msingi ndio mafanikio yao hayo. Sio kuchukua kombe.
Kombe tayari.
Sasa mbona mafanikio yale ya kugombea kwenye kutiania kwenye majimbo tofauti walikuwa wanayakataa? Basi wasio wanachagua mafanikio, wao wanachagua mafanikio yote wanaweka pale, wanasema haya ndio mafanikio yetu.
Kwa sababu hamna kiongozi yote wa upande wa pili.
Upande wa pili gani?
Wangetarajia labda Simba ya au Simba Azam.
Azam usitaje kwa sababu Azam ni daraja tofauti, si kocha wetu. Sio kiongozi wa klabu. Amechukuliwa kocha kwenye mkutano ule ambao huko unakosema sawa eh? Walipoenda kwenye ule mkutano, Ibenge alitumiwa ndege ya kwenda na kurudi. Amefanya mkutano ikabidi ndege imwaishi kurudi. Baada ya huyo engineer kumsema, alivyojua kwamba Ibenge kuna ndege imemfuata ametumiwa na mabosi, ameomba lifti ili arudi nayo Tanzania. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu vipo tu vya kawaida, au sio bwana? Kwa hiyo hiko unachokisema wewe, madam umesema cheo ni cha teuzi. Cheo cha teuzi hamna mtu anaweza complicate. Watu washateuliwa sana kwenye maisha yao. Watu washateuliwa, ndio maana kwamba hata Mama Amina, watu wa media walimfanya mtu akakuonekana ameteuliwa, basi wewe nakwambia ukataka kukasirika. No, acha, ni teuzi ni jambo ambalo sometime lipo tu pale na linaweza likatokea muda wote. Yes.
Mafanikio kwa Tanzania, lakini kwa soka letu la Tanzania.
Hawezi kusema mafanikio kwa soka la Tanzania. Hayo sema mafanikio kwake yeye engineer. Sijui umeelewa? Sasa yeye ameteuliwa.
Kama mjumbe wa vilabu.
Mjumbe wa nini?
Mjumbe wa vilabu.
Anatusaidia nini sisi vilabu? Sio ujumbe tu, yule mpaka kwenye kafu alipewa, kuna cheo alipewa kwenye kafu. Katusaidia kitu gani sisi? Hebu nikuulize alichosaidia Tanzania kasaidia nini?
Timu zetu tumeona sasa zinacheza nusu finali kawaida.
Nusu finali kufanyaje? Kwani kabla yeye hajateuliwa kwa watu walikuwa wachezi huko? Watu sio wamecheza. Azam tumechukua kombe la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Kagame. Yeye hata kiongozi hajawa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu vya kawaida vipo tu kwenye maisha ya kawaida mwanadamu. Na vinatokea muda wote, na hayo sio mafanikio. Kama ni mafanikio ya kwake yeye binafsi aliyeteuliwa. Sio mafanikio ya nchi ya Tanzania, hapana. Mafanikio ya nchi ya Tanzania ni timu yetu ya timu ya taifa ya Tanzania iqualify kwenda kwenye World Cup, iqualify kwenda kwenye mashindano ya kafu na tuchukue na kombe, ndio tunafanikiwa kama taifa.
Ila yeye ni miongoni, kwa sababu kwenye timu ya taifa tunaona walishinda michezo minne, na mwenyewe akiwa kiongozi.
Ni miongoni sasa.
Wale ni mafanikio mojawapo ambayo
Akiwa kiongozi wa timu ya taifa au akiwa kiongozi wa nini?
vilabu.
Sasa unapozungumza yeye kiongozi wa vilabu afu unasema mafanikio ya timu ya taifa, mbona unachanganya mambo?
Ndio hivyo sasa, na mimi timu ya taifa wachezaji wanatoka kwenye klabu.
Timu ya taifa, lakini hapo tunazungumzia national team.
Ndio nasemea watu klabu sio
Sasa vilabu kwani wao wachezaji wametoka kwenye klabu kimoja?
tofauti, ndio maana yeye na yeye kiongozi.
Basi yale mafanikio yanabaki kuwa ya kwetu wote, sio ya kwake yeye peke yake, kwa sababu mpaka Popat inabidi umtaje na Soyo Idrisa inabidi umtaje na wachezaji wake pale ambao yeye ndo anawalipa mishahara, wanaonekana wanacheza vizuri. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kila mtu anapaswa kuwepo kwenye mafanikio. Msimchague mtu mmoja na kumsema kwenye mafanikio ya taifa kwa ujumla, mnakosea. Mafanikio ya taifa hili inabidi asifiwe kiongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Wallace Karia, ndo anapaswa kupewa sifa zake. Msitaki kutafuta watu ambao mnataka nyinyi kuwapa sifa kwa milengo ya kuninya ambao mnaona nyinyi itawafurahisheni.
Ukizungumza national team ambaye anapaswa kupewa sifa kwanza ni Wallace Karia, ndio mwenye timu yake, na sisi wa Tanzania wengine. Yaani engineer kwenye swala hilo manake atakuja kwako kwenye jukwaa letu sisi wa mashabiki wengine wa timu ya taifa. Sijui umeelewa? Mmiliki wa timu ya taifa ni sisi wa Tanzania, lakini anayetuongoza pale juu Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Mashabiki wa Yanga wameenda mbali, wamesema wao ndio brand zaidi Afrika.
Wao ndio?
Ndio brand zaidi. Timu yote.
Hayo maneno tunaamua kuchagua kusema hivyo, hayo maneno
Sasa unaona mpira unaona katolea engineer.
Unakuwaje brand kocha umtaki? Maana una kocha kabisa kazi kuna mfukuza umtaki kila siku watangazie brand. Ah, acha bwana waendelee kubaki na brandi zao bwana. Hao wabaki na brandi wao, kama wao mabrandi wabaki na brandi wao, ila wajue tu kwamba nchi imekwama kwenye mpira na inabidi ikwamuliwe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lije kombe hapa la Afrika angalau moja kombe lije, medali ije, na ndio Azam tunaenda kuichukua msimu huu. Yes.
E bana, mbio za kocha Folz ndani ya klabu Yanga bado kama ziko nyingi hivi, alafu wamegonga hodi mpaka Madagascar kwenda kumchukua kocha wa timu ya taifa anaitwa Roho.
Ah, tumemuona kocha Madagascar, tumemuona anajua kufundisha mpira. Anajua kufundisha mpira, ila anachokifanya Madagascar wasije wakakiweka kwenye nafsi zao wakiamini atakuja kukifanya akiwa na Yanga. Sawa eh? Wasubiri, wampe muda, kama kitatokea bahati yao. Sawa eh? Ila kama kisipotokea pia wasimlaumu mtu kwa sababu wanakurupuka kwenye kufanya mambo yao. Sawa. Yaani kuna muda usiruhusu nguvu ambayo inatoka nje ya uwanja wewe kufanya maamuzi ndani ya uwanja. Yaani kama mashabiki kuna muda unaweza kumwambia mchezaji, anamwambia piga, wakati mwalimu mazoezini alimuelekeza ukifika eneo hilo fanya kitu hiki. Ila kwa sababu washabiki wanasema piga, basi neno la kunjua ndio kufunga mashuti. Hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Tembea kwenye mlolongo ambao unajua kwamba tupo kwenye njia sahihi, tunaenda sehemu sahihi na tutalifanikisha jambo letu. Kwa hiyo kwa sababu miluzi imeshakuwa mingi, washapigiwa sana makelele, jua sometime kwa sababu wanashinda mechi zao kwa mtindo kama huo, lakini kufukuza wao kawaida yao. Kwa hiyo tusubiri.
Tusubiri minuno.
Tusubiri minuno.
Minuno nasikia naye anapewa mjumbe.